Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, nini kiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, na nikiwa unasikiliza kutoka maeneo yapi, nami nitapitia maoni yako na kushare maoni matatu katika upande wa comment. Bwana, fahamu kuhusiana na dabi ya Kariakoo, moja kati ya game ambayo imeweza kupigwa weekend hii iliyopita, ukiweza kushuhudia mambo mengi yakiweza kujiri katika mchezo huo, huku ukiweza kushuhudia ubora mkubwa sana wa timu hizi mbili. Unafahamu kwamba kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Young Africa ndo alikuwa iko juu kinara kabisa akiwa na alama zake 68, akiweza kumwacha pointi 8 Simba Sport Club ambaye alikuwa akishika nafasi ya pili akiwa na alama zake 60. Sasa hivi ni 68 kwa 63, tofauti ni alama 5 pekee ambazo zitakwenda kuhitimisha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Je, Yanga ataweza kufanikiwa kubaki akiwa na alama zake ama Simba Sport Club ataendelea kuweza kusogea mbele katika mitanange mingine inayofuata? Kumbuka Yanga bado na mchezo mingine kadhaa ya kuweza kumaliza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa nimekusogezea matukio ambayo yaliweza kutokea katika mtanange huo, mtanange wenye nguvu na kasi kweli kweli. Miongoni mwa matukio ambao watu wengi wamekuwa wakiweza kuyalalamikia na kuweza kuyazungumza sana ni moja kati ya bato ambayo ilikuwepo kati ya bato ya Mzamiru Yassin pamoja na Khalid Aucho. Wengi wanasema kwamba Mzamiru Yassin ni kama vile alikuwa akienda kulipa kisasi kwa kile ambacho alichokuwa akikutana nacho katika mechi zile za kufuzu AFCON. Nafahamu kwamba AFCON walikuwepo kukutana Tanzania na Uganda, huku Khalid Aucho Uganda, huku Tanzania alikuwepo Mzamiru, na Khalid Aucho alionekana kama vile amemkamia sana Mzamiru, lakini kwenye dabi ya Kariakoo ikaonekana Mzamiru ndo amemkamia zaidi Aucho, huku akiweza kumchezea rafu nyingi ambazo wa upande wa Young Africa wanalalamika kwamba huenda zilikuwa zinastahili kuweza kutolewa kadi ambayo ingekuwa huenda kadi nyekundu, lakini mwamuzi Joycia aliweza kumezea filimbi. Mingine ni matukio kama goli ambalo aliweza kupatikana, goli la kwanza kabisa dakika ya kwanza, goli ambalo aliloweza kulifunga Ibeki Inonga baada ya kichwa kikali ambacho aliweza kukipiga na mlinda mlango Djigui Diarra kutoweza kuliona goli hilo. Anasema ya kwamba kama kona ile haikuwa kona halali, yani kwamba kona ambayo Yanga hawakustahili kupewa Simba kwa sababu ule mpira uliweza kumgusa mchezaji wa Simba na sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo ikaonekana kama vile ni jambo ambalo sio ambalo liliweza kutokea. Jambo lingine wanazungumzia tukio la Mayele kutaka kupigana ndani ya uwanja dhidi ya Mzamiru Yassin ambaye aliweza kwenda kumpiga. Wengine wanadai kwamba ni ngumi, wengine wanadai kwamba alimpiga na mguu kwenye kiuno ambapo Mayele aliweza kudondoka chini, lakini Mayele aliweza kughadhabika na kuweza kuamka kwa hasira kali na kuweza kumfuata Mzamiru Yassin, lakini Saido Ntibazonkiza akaweza kumtuliza. Sasa wengi wanasema kwamba kwa rafu ambazo alizozicheza siku ile Mzamiru Yassin alistahili kabisa kuweza kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo matukio yanazungumzika mengi, lakini tayari mtanange umeshaweza kupigwa na alama tatu ameondoka nazo Simba Sport Club, huku Kibu Dennis akiweza kung'ara katika mtanange huo na kuonesha kiwango kikubwa zaidi kuliko na matarajio ya watu wengi walivyoweza kutegemea katika siku hiyo. Kwa hiyo huu ndio mrejesho wa kile ambacho kilichokuwa kiweza kuzungumzika, huku kocha Nasreddine Nabi Kulalamikia upande wa waamuzi kwamba hawakuchezesha katika haki ambayo yeye alifikiri kwamba ingeweza kuwa hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona kinachojiri sasa hivi ni mitanange ya kimataifa, Yanga na Rivers United, Simba na Wydad Casablanca. Nani ataweza kufuzu katika hatua inayofuata ambayo hii ni hatua ya robo?